Mbunge wa Buchosa Eric Shigongo amesema nchi inapitia kwenye wakati mgumu kutokana na ugumu wa maisha, licha ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafanya vizuri na anapambana kuhakikisha wananchi wanakuwa katika mazingira mazuri. Mbali na hilo, pia Shigongo amezungumzia juu ya maamuzi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyozuia lockdown kutokana na mlipuko wa virusi vya Uviko 19. Eric Shigongo amesema hayo leo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ni kweli kwamba kama nchi tunapita kwenye wakati mgumu, na ugumu huu ambao tunaopitia sio ugumu ambao unaikuta Tanzania peke yake. Dunia nzima, world over, yani kote duniani watu wana ugumu wa maisha sana. Na hii inakuja kwa sababu kwa nchi yangu mimi naamini ni mambo aidha mawili au matatu ambayo yamesababisha ugumu huu tu face. La kwanza ilikuwa ni ile kutajwa kama nchi ya ulimwengu wa kati, uchumi wa kati samahani. Ile kutajwa tu peke yake kwamba ni nchi ya uchumi wa kati, middle lower economy, ina consequences zake. Naomba msikize vizuri. Unapotajwa tu kwamba wewe sasa ni uchumi wa kati, kipato chako cha mtu mmoja mmoja per capita income yako sasa imekuwa dola 1,030, sio kwenda juu, ina consequence yake kwenye maisha ya watu na uchumi wa nchi hiyo. Ni sawa na baba nyumbani akisema sasa wewe una miaka 25, sasa hutaki kuendelea kula kwa baba, hutaki kuendelea kunitegemea mimi kama baba yako, sasa na wewe unabidi ujitegemee. Kwa hiyo kiuchumi duniani ukitajwa kwamba wewe uko uchumi wa kati, niseme hivyo, automatically unaanza kupoteza baadhi ya haki ulizokuwa nazo ulipokuwa nchi ya uchumi wa chini. Ziko advantages ambazo nchi maskini, low developed countries, sawa, LDC zinaitwa low developed countries economically, huwa zinapata kwa kuwa chini. Kuna baadhi ya misaada ambayo unaipata ukiwa chini. Ukishaenda tu juu ukatajwa kwamba wewe sasa hivi ni uchumi wa kati, ile misaada inaanza kuondolewa kwa sababu wanasema sasa mtoto amekuwa. Tafsiri yake rahisi. Kwa hiyo Tanzania ilipotajwa kama miongoni mwa nchi za uchumi wa kati baada ya pato la mtu mmoja mmoja kufika kiasi dola 1,030 za kupunguzwa, tukaanza kujitegemea wenyewe asilimia kubwa, kwa sababu sasa tulikuwa tupate misaada kwa sababu tumeshapanda kiuchumi afu na COVID-19. Lakini wakati huo huo uelewe tunayo miradi mingi ambayo tulikuwa tumeianzisha. Michache kwa kuitaja, utakuta tuna bwawa la Mwalimu Nyerere tunajenga, wakati tuna reli ya Standard Gauge tunajenga, wakati huo tuna madaraja mengi mnayafahamu tunajenga. Tanzania ilikuwa imeamua kuingia kwenye safari ya kukua, hiyo miongoni mwa nchi zenye nguvu kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo haya yote yalipotokea, tuna miradi yote hii ya kuihudumia, misaada kutoka kwa wahisani imeondoka kwa sababu sasa tumetangaza tumekuwa, uwezo wetu kwa tatizo la COVID-19 ukawa kidogo umeshuka kuhudumia kila kitu. Ninavyofahamu mimi, lakini kama mbunge, angekuja mtu mwingine angeweza tofauti, lakini mimi ninavyofahamu kama mbunge na uelewa wangu ni kwamba hiyo ikatuweka kwenye wakati mgumu sana. Ukijaribu kuangalia ukuaji wa uchumi wetu sisi kabla ya COVID-19 tulikuwa tunakuwa kwa 6.7 asilimia, lakini tukashuka mpaka asilimia 4.5 kwa kumbukumbu zangu nazozijua, kwa data za Bureau of Statistics. Ukienda kwa wenzetu wazungu watakwambia ishuka zaidi ya pale. Lakini mimi ninachokijua kutoka kwa Bureau of Statistics tulikuwa tulikwenda mpaka kukua kwa asilimia 6.7 wakati Magufuli anaingia, na baada ya COVID kushuka mpaka 4.5, ulikuwa ni mshuko mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kama nchi, ndugu zangu, tuliingia kwenye wakati mgumu, ilihitaji kiongozi mwenye akili sana. Narudia tena, ilihitaji kiongozi mwenye akili sana kuweza kuivusha nchi kwenye kipindi kama hicho. Nataka niwaambie, tuna rais mwenye akili sana.
Kwa sababu gani naongea na akili? Tazama, tumevuka. Magufuli rais, Samia makamu wake. Magufuli kaondoka, Samia kaendelea. Hebu tazama tulipovuka. Afanya assessment ya uchumi wetu leo Tanzania ukilinganisha na nchi zinazotuzunguka. Ni kweli kuna inflation, kuna mfumuko wa bei, si ndio? Lakini hivi mnafahamu kwamba Tanzania ni katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, pengine ni nchi yenye mfumuko wa bei mdogo kuliko nchi nyingine zote. Naomba nirudie. Si kama mnafahamu kwamba Tanzania, nendeni mkasome, nyinyi ni wasomi. Nenda kachunguze, utakuta mfumuko wa bei wa Tanzania ni 4.4%. Tumetoka kwenye COVID na kweli vitu vimepanda, lakini ni 4.4%. Hebu nenda Sudan leo, angalia mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei wa Sudan ni 285%. Zimbabwe ni 86%. Kenya ni 6.2% kama sikosei. Sasa haya ninayokuambia haya ni kwamba ni kweli tuna wakati mgumu, lakini kuna akili imetumika kwenye nchi hii kufanya hata mfumuko wa bei uwe 4.4%. Na hizi za 4.4 sio data za Shigongo, ni data za IMF. Sasa kwa nini tusijivunie hicho kwamba kwa kweli tuna viongozi na sisi wanaweza kuvusha nchi? Sifa ya baba ni namna anavyoivusha familia yake. Mama Samia Suluhu Hassan ametuvusha, tuna mfumuko wa bei wa 4.4%. Sudan na 285%. Pigeni basi makofi rais wetu jamani, angalau kidogo. Uganda, rafiki yangu wa muda mpya nimekuita kwa sababu wewe tunapambana kidogo. Uganda wana 6% mfumuko wa bei. Lakini hebu tazama, tumenyimwa misaada kwa sababu tumekuwa COVID-19 imekuja, lakini bado tumeweza kudhibiti mfumuko wa bei. Mimi binafsi nataka nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na timu yote ya viongozi alionao. Tuna haki ya kuwakosoa, sisi ndio kazi yetu. Tuna haki ya kuwashauri, tuna haki ya kukemea mabaya kama Watanzania. Na mimi nataka Watanzania wawe na uwezo wa kuzungumza wanapokuwa naona vitu haviendi sawa, seme. Lakini mahali mambo yanafanyika vizuri tusifie, tuwatie moyo viongozi wetu, wametuvusha. Nataka niwaambie Watanzania wanaonisikiliza leo, tunakokwenda ni kuzuri, trust me. Iko siku mtakuja kukumbuka Shigongo alisema tunakokwenda ni vizuri. Tunahitaji kuwa na strong leadership peke yake iweze kutupeleka. Kwa swala lako la inflation mkuu, ni kwamba ni kweli kuna inflation. Lakini inflation iliyopo sasa Tanzania, unajua wanasema inflation inaweza kusababishwa na vitu vichache. Moja, wataalamu wanasema inaweza kuwa ni monetary policy, sera za fedha za nchi inaweza kusababisha uchumi ukawa na inflation. Lakini la pili, availability of money, upatikanaji wa pesa sokoni. Pesa zikipatikana nyingi sana sokoni, bei inflation inakuwepo, mfumuko wa bei unatokea, sio? Lakini jingine huwa ni natural disasters. Disasters kama unaona sasa hivi. Natural disaster kwa mfano, unaona jamani, tukubaliane ukweli, tuna ukame. Na ukame ulioko Tanzania sasa hivi ni kitu ambacho ni natural, huwezi kuicontrol, kimetokea. Ni kweli umezungumza intervention ni nini, si ndio? Okay, sasa imetokea natural, tuna intervene vipi? Serikali inachukua kila hatua. Pengine kila siku wanazungumza kuna hatua zinachukuliwa kupambana na hali iliyopo. Lakini nataka tu niwaambie kitu kimoja kwamba nadhani nitoe ushahidi wa kwamba nchi ina viongozi wenye akili. Wakati kuna lockdown ya COVID-19, nakumbuka marehemu Magufuli alisimama akasema wao wamejifungia, sisi tutoke tukaendelee kulima. Wangapi mnakumbuka hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais? Aliisema hiyo kauli. Hivi mnajua hiyo kauli imetusaidiaje leo? Imetusaidia watu wote wanaotuzunguka wote hawana chakula, sisi peke yake ndio tuna chakula. Matokeo yake sasa imekuja hali ya kwamba wote wanataka kununua chakula kwetu. Na kwa sababu ya sisi na shida zetu sasa za mtu binafsi, wamemwagika wa Kenya, wamemwagika Waganda, wamemwagika wa Sudani, wamenunua chakula chetu. Mtu huwezi kumdhibiti ana shida nyumbani. Chakula kimenunuliwa, Na kwa kweli hivi sasa kuna uhaba wa chakula kwa sababu chakula chote tulicholima wakati wetu wamejifungia, tumekuwa soko la nchi za jirani. Chakula kimepanda, mchele umepanda, unga umepanda, maharage yamepanda. Mimi najua, si mimi na mimi tunaishi pamoja. Mimi leo nanunua mchele shilingi 3,200 kilo moja, na mimi familia yangu ni kubwa, sawa? Maisha yamekuwa magumu kwa sababu. Lakini niseme kitu kimoja, Watanzania wanielewe. Haya mambo ni mpito, ni temporary.